Mgeni karibu.
Haya, sawa sawa. Basi tutakuwa ni wenye kuanza mkutano wetu wa leo, na kabla hatujaanza, tungependa tu tunyenyekee ili tuweze kupata ombi. Tunashukuru Baba Mungu wa mbinguni kwa afya na uhai ambao umetukirimia ya kwamba tuweze kurudi tena hapa kwa ajili ya kipindi hiki. Tunaomba uwepo wako katika maisha yetu na katika uwanja huu na kutufungua akili zetu tupate kuelewa neno lako. Mwalimu atakayesimama na muweka mikononi mwako, katembee naye katika jina la Yesu Kristo tunaomba.
Amen.
Hii bebe sweta. Kuna shida.
1 2 1 2 1 2
1 2. Sawa sawa. 1 2. Sawa sawa. Aya. 1 2. Sawa sawa. Aya, sawa sawa.
1 2 1 2. Sawa.
Aya, Rivosaika hii na Roho Mtakatifu. 1 2. Haina malaria. Aya, sawa.
Haya, asante sana. Tunamshukuru Mungu kwa wakati huu nzuri. Ameona ni vyema kwamba tuweze kufika tena masaa kama haya ili tuweze kuyazungumzia yale yaliyosalia, kwa sababu kwa kila siku Mungu ana ufunuo juu ya watu wake. Kwanza kuna swali ambayo mtu aliuliza katika somo la asubuhi. Swali lenyewe nadhani ni mwalimu, hebu tuanze na hii ili tuweze kuingia katika somo ya siku ya leo. Haya,
Haya, ameandika Kiswahili cha hapa kunaitwaje? Kapsokwony.
kabisa
Hii ni Kiswahili cha hapa. Kinasema watu wanaojinja, yani kuchinja wanyama eh?
Yaani kuchinja.
Ndio jinja, maana Kiswahili cha hapa utamsamea. Ndege kama kuku
Wale wanaochinja kuku
na kuua wanyama wengine kama vile nyoka, sungura watahukumiwa.
na kuua wanyama, wanaua nyoka, sungura.
Ni swali lauliza, kwa sababu wao pia wana nafasi ya kurithi ufalme.
Ndio swali hilo.
Hilo ni sehemu ya pili nafikiri.
Haya, kwa sababu hao wanyama nafikiri ni moja tu. Kwa sababu hao wanyama pia wana sehemu ya kurithi nini? Ufalme wa Mungu. Sasa hao watu wanaoua hao wanyama, kuku. Kwani akaenda kutaja kuku?
Chakula cha mwenyekiti.
Chakula kitamu sana.
Naam.
Wacha tuangalie ndani ya maandiko. Tunaangalia, je, Mungu ametuamurisha tufanye nini? Kwanza, baada ya gharika, Mungu akatuamurisha tufanye nini? Mwalimu, wacha tuangalie kwa nabii mmoja tu kwanza, Ibrahimu
Labeki Ibrahim
22:13.
Mwanzo inasema hivi, Mwanzo 22 aya yake ya 13, Genesis.
Inasemaje? Soma.
Itasoma kwa jina la Yesu.
Kabisa.
Ibrahimu akainua macho yake akaangalia, na tazama, kondoo mume yuko nyuma yake,
Ibrahimu kuelekea wapi? Akaona nini? Ameona kondoo. Alafu
amenaswa pembe zake katika kichaka.
tena ni Mungu ndiye amemshikia yeye. Twende.
Basi Ibrahimu akaenda akamtwaa,
Akamtoa huyo kondoo,
akamtoa awe sadaka kuteketezwa.
akamtwaa awe sadaka ya kufanyaje?
Kuteketezwa.
Wanyama hao waliokuwa wanateketezwa walikuwa wanachinjwa ama walikuwa hawachinjwi?
Walikuwa wanachinjwa
Kwa hivyo Ibrahimu alimchinja nini?
mnyama.
Na swali limekuja, wale wanaowachinja wanyama watarithi uzima wa milele ama watahukumiwa?
Hao watarithi tu.
Watarithi.
Naam.
Kitabu ni cha Luka 13:28.
Ngapi? 13:28. Luka, daktari mwalimu huyu anasema 13 ngapi?
Huyo mwanafunzi wa Yesu 28.
Niko hapo. Ndipo kutakapokuwa na kilio na kusaga meno, mtakapomwona Ibrahimu
Hapo mtakapomwona Ibrahimu mwenye alichinja kondoo na Isaka na Yakobo
na Isaka na Yakobo na manabii wote
na manabii wote ambao walichinja mpaka njiwa
katika ufalme wa Mungu.
katika ufalme wa nani?
Wa Mungu.
Kwa hivyo katika kuchinja hao wanyama amri ilitoka kwa Mungu. Hiyo ni kitabu cha Leviticus.
11 ngapi? 7.
Soma 7.
7 ni kwa mjomba hapo. Na mjomba tujamzungumzia eh? 11:7.
Haya.
Inasema
Hata sungura ametajwa kwa 3 hapo. Soma, endelea kwanza.
kwa 3 ama tuanzie 7.
Hiyo 7 hiyo.
Na nguruwe kitimoto yani, au mbuzi Ulaya ndio jina lake kule Tanzania.
Na nguruwe. Hiyo huwezi kula hiyo. Kabisa.
Anasema kwa sababu yeye anazo kwato, ni mwenye miguu iliyopasuka kati, lakini hacheui, yeye ni najisi kwenu.
Kabisa. Hacheruhi. Utakapochinja nguruwe na kukula, hapo uingii katika ufalme wa Mungu.
Msile nyama yao
Usile nyama yao,
wala msiguse mizoga yao,
hata usiguse maiti yake.
hao ni najisi kwenu.
Najisi kabisa. Kumbukumbu la Torati 14:3.
Mwalimu umekatizia watu mlo hapo. Inasema 14:3 Torati, usile kitu chochote
Usile kitu chochote kile ambacho kinachukiza.
kichukizacho.
Kama unataka kuingia kwa ufalme wa Mungu, usile ile ambayo kinachukiza. Endelea.
Wanyama mtakaokula ni hawa:
Wanyama mtakaokula ni hawa: ng'ombe, kondoo, mbuzi, kulungu, paa, kongoni na mbuzi wa mwitu.
ng'ombe, kondoo, mbuzi, kulungu, paa, kongoni na mbuzi ya mwitu, yaani wale swaraswara, sio? Na paa mweupe na pofu na mbuzi wa mlima
Na paa mweupe. Ndio hiyo ndio list ya ile chakula ambayo kinaruhusika kuliwa, tena watachinjwa.
na kila mnyama aliyepasuliwa ukwato.
Haya, acha hapo kwanza mwalimu. Mwalimu, na yule ambaye hawezi kuingia katika ufalme, 19 hapo, sikiza hapo.
Naam, tushike.
Kila mmoja apate posho yake.
Inasema na wadudu wote
Na wadudu wote wale ambaye wanatambaa,
watambaao, wanatambaa sio eh?
maliza, wenye mabawa wanatambaa, tena wako na mabawa hapo, tuko kwa kumbe kumbe.
Wenye mabawa kiswa, kiswa lugha kwa mchungaji huko ni kiswa. Ni najisi kwenu,
Ni najisi kwenu.
msiwale.
Kama unakula kumbe kumbe, mlango ya mbinguni ng'o. Mungu amekupatia list ya wale ambao wanafaa kuliwa, tena utachinja. Lakini
Alafu mwalimu, kumbe kumbe anahitaji wa Kisaboti, sijui ni lugha gani? Hakuna msaboti hapo.
sijui ati ka otarek ni K ama T?
Tarek K Tarek
O ni T. O tarek.
hatari. Kumbe Tarek ndio huyo eh?
Hiyo tarek hapo tunaambiwa ya kwamba kama unakula mlango wa mbinguni, lakini kama unataka kuingia pale, pita mlango ya kondoo, mbuzi, ng'ombe, hao ambaye manabii wote waliweza kufanya. Na Yesu Kristo ndiye aliwaambia fanyeni namna hiyo. Sasa tunataka kuingia katika mada ya siku ya leo.
Ndio maana
Nadhani pande hiyo imekuwa sawa.
nilikuwa naandika hiyo Tarek, nishaandika, nimehifadhi. Endelea.
Sawa hiyo. Kwa hiyo kama kuna mwingine pia ana swali anaweza kuuliza. Lakini sasa nataka tuweze kuangalia somo la siku ya leo. Kuna swali limebakia mezani tangia juzi, na imani ya kwamba tukiizungumzia kesho itakuwa bora.
Kwa yule ambaye aliyeuliza, samahani kwa sababu tumekuwa tunasongesha tunasongesha, lakini ngoja tuizungumzie kesho hiyo habari. Kwa nini una Ijumaa, Jumapili, Jumamosi, si tuangalie kesho. Lakini siku ya leo unisaidia katika kitabu ni cha Waefeso, mwalimu. Waefeso 4:4 inasemaje?
Ephesians 4 alafu 4. Waefeso.
Alafu 5 pia soma.
Niko hapo. Mwili mmoja, roho mmoja,
Mwili mmoja, roho mmoja,
kama mlivyoitwa katika tumaini moja
kama vile mlivyoitwa katika tumaini moja la wito wenu.
la wito wenu, Bwana mmoja,
Bwana ni mmoja ambaye ni Yesu, imani moja ambaye ni ya Yesu, ngapi?
imani moja, ubatizo
Ubatizo ngapi?
Mmoja.
Hiyo sasa tumeangalia juzi, na leo tunataka kuangalia roho mmoja. Kitabu ni waraka wa kwanza wa Yohana 4:1. Sikiza hiyo.
Inasema 1 John chapter 4 verse 1.
Inasemaje?
Wapenzi,
Wapenzi,
msiamini kila roho.
Tena huko tumeambiwa roho ni mmoja. Alafu kwa sababu Mungu anatupenda na akatuita wapenzi, akasema msiamini kila nini?
Kila roho.
Maliza.
Bali zijaribuni hizo roho kwamba zimetokana na Mungu,
kwa sababu
manabii wa uongo wengi wametokea duniani.
Kwa hiyo manabii wengi wa uongo wakitokea duniani, tusiamini kila nini?
Kila roho.
Kwa hivyo kila nabii anapokuja akiwa wa uongo hatatumia roho wa nini?
Wa uongo.
Hivyo ndio maandiko yanaeleza.
Naam.
Lakini kama kungekuwa na manabii wa uongo, tungebakia tu na roho ngapi?
Moja.
Sasa nataka tuweze kuchunguza, kwa sababu Biblia inasema ya kwamba tuchunguze wa kweli anakaaje, wa uongo pia anakaaje. Lakini wacha tuanze na wa kweli. Wa kweli kitabu cha Mwanzo. Mwanzo 1:2 inasemaje?
Niko hapo mwalimu.
Soma.
Mimi msomaji, tunasema nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu,
Nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu,
na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji,
na giza ilikuwa juu ya vilindi vya maji.
Roho ya Mungu, Roho ya Mungu, ikatulia juu ya uso wa maji.
Roho ya Mungu, Roho ya Mungu Basi kwa hiyo Roho wa Mungu kipawa chake ni ya kufanyaje?
Kutulia.
Watu wakipokea Roho Mtakatifu watakuwa wakorofi ama watulivu?
Wanakuwa watulivu,
kwa sababu kipawa cha Roho ni utulivu.
Watulivu, tuli
tuli. Hivyo ndio maandiko yanaeleza. Hakuna ukorofi mahali ambapo kuna kipawa cha Roho wa Mungu. Tunaendelea kuangalia ndani ya maandiko, huyo Roho wa Mungu anapomwingia mtu hufanya nini? Nisaidie Ezekieli mwalimu.
Ezekieli. Oh, nilikuwa Isaya. Ezekieli.
Ulikuwa umefika Isaya 42. Turudi Ezekieli. Umefunga sasa hiyo?
Oh, twende, hamna wasiwasi. Nafungua tu.
Hayo yenye uko tayari kwako sifungua.
Inasema
kama ni Isaya 42:1 sawa. Kama ni Ezekieli 2:2 sawa.
Isaya 42:1.
Haya, soma.
Tazama, mtumishi wangu, nimtegemezaye,
mtumishi wangu ambaye Mungu anamtegemea na kumtegemeza, mteule wa Mungu,
mteule wangu, ambaye nafsi yangu imependezwa naye,
ambaye nafsi ya Mungu inapendezwa na huyo mtumishi.
Nimetia roho yangu juu yake.
Point number 1. Mungu ametia roho yake juu ya huyo mtumishi, na huyo mtumishi
naye atawatolea mataifa hukumu.
Akiwa na roho wa Mungu atawatolea mataifa hukumu.
Point namba 2.
Namba 2, Oh, akiwa na roho wa Mungu hatafanyaje?
hatalia. Hatalia.
Twende.
Wala hatapaa sauti yake.
Katika akiwa na roho wa Mungu hatafanya nini?
Yaani hatapayuka payuka,
hawezi kupayuka payuka, kupiga kelele kwenye maombi ama akihubiri. Maliza.
Wala kuifanya isikiwe katika njia kuu.
Ndio.
Ndio hiyo.
Asante sana. Lakini kuna point kwa 3.
3. Tuendelee, kuna wasiwasi. Mwanzi uliopondeka.
Mwanzi uliopondeka
hautavunja,
hautavunja,
wala hautakata tamaa.
Hautakata
tamaa. Hata atakapoweka hukumu duniani.
Macho yanaruka kitu.
Inaendelea kusema.
Macho yanaruka kitu mwalimu.
Hapo hapo. Inasema hatalia, wala hatapaa sauti yake wala utambi.
hatalia, kabisa, Utambi ndio hiyo sasa, macho iliruka hapo.
Oh, utambi.
Wala utambi utokao moshi
Utambi utokao moshi hautazima.
hautazima.
Lakini yale makanisa ambayo wana roho, wanaambiwa wana roho ya uendawazimu ya kupiga kelele, hata hiyo taa itazima ama itazima?
Itazima tu.
Kwa sababu ya nini?
Kelele
Na mate na nini nyingine?
na kulia makelele utambi.
Basi. Asante sana. Kwa hivyo tunaendelea kuangalia jinsi Roho wa Mungu anavyowatumia watu wake. Hebu tuangalie kwa Ezekieli, maana hapo ni Yesu, tunaangalia kwa Ezekieli. Ezekieli anasemaje?
Ezekieli 2:1. Biblia Takatifu inasema hivi. Akaniambia, mwanadamu, simama kwa miguu yako nami nitasema nawe.
Mwanadamu kabisa, Alafu Mungu aliposema na Ezekieli,
Naye aliposema nami, roho ikaniingia,
Roho wa Mungu akamwingia Ezekieli,
ikanisimamisha.
Huyo roho alipomwingia Ezekieli akamfanyaje?
Akamsimamisha.
Kwa hiyo roho wa kweli akiingia ndani ya mtu anamfanyaje?
Anamsimamisha.
Alafu roho wa uongo akiingia ndani ya mtu mfanyaje?
Anamwangusha.
Tutaangalia huyo roho anayeangusha watu ni wa nani? Maana hapa wa Mungu haangushi watu. Yesu alipokea Roho Mtakatifu hakuangushwa. Manabii walipokea Roho Mtakatifu hawakuangushwa. Tunaendelea kuangalia, tumuulize Yesu Kristo huyo roho kazi yake. Maana kipawa chake akiingia ndani ya mtu aweze akamwangusha. Kwanza yeye tabia yake ni mtulivu, na Yesu mwenyewe pia anatuambia huyo roho atakapokuja atafanya kazi gani? Kitabu ni cha Yohana. Kitabu ni cha Yohana 16 mstari wake ni 7 mpaka 8. Ama 13.
Inasema John 16 verse 7.
Inasemaje?
Lakini mimi nawaambia iliyo kweli.
Yesu anatuambia iliyo kweli.
Yawafaa ninyi mimi niondoke.
Yesu anasema inambidi yeye tumruhusu aende.
Kwa maana mimi nisipoondoka, huyo msaidizi hatakuja kwenu.
Yesu asipoondoka, Huyo msaidizi, yani Roho wa Mungu ndio msaidizi, ndio msaada kwa Wakristo.
Bali mimi nikienda zangu nitampeleka kwenu.
Alafu Yesu Roho atakapokuja, huyo
Na atakapokuja huyo atawahakikishia ulimwengu kwa habari ya dhambi.
Number 1, Roho Mtakatifu atashuhudia hii ulimwengu ya kwamba ni ya dhambi 100%.
Na haki,
Na pia habari za haki atashuhudia inayotoka kwa Kristo kwa kifo cha Yesu,
na hukumu.
Atashuhudia pia kutakuwa na hukumu juu ya wale wanaomkataa Yesu Kristo wasije wakahesabiwa wenye haki. Alafu kwa habari ya dhambi,
Kwa habari ya dhambi, kwa sababu hawakuniamini mimi.
Ukikataa Yesu, Roho Mtakatifu atakushuhudia wewe ni mdhambi.
Kwa habari ya haki, kwa sababu mimi naenda zangu kwa Baba,
Kwa habari ya haki, Yesu anaenda kwake kwa Baba, hatutamuona tena.
wala mnioni tena, Na kwa habari ya hukumu, kwa sababu Yule mkuu wa ulimwengu huu amekwisha kuhukumiwa
Hukumu, nini? Shetani kabisa. Hiyo ndio habari ambayo Roho Mtakatifu atashuhudia. Alafu 13.
13 inasema lakini atakapokuja, huyo Roho wa kweli, huyo Roho wa kweli, atawaongoza.
yeye huyo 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 Sikiliza, kuna wengine wanasema ya kwamba Roho wa Mungu sio nafsi. Hiyo ndio mafundisho mengine ambayo wengine wako nayo na wanatembea nayo. Wanasema ya kwamba Roho wa Mungu pia sio nini?
Nafsi.
Na Biblia inasema huyo ama hiyo, ikimaanisha Maliza.
huyo, nafsi. Inaendelea kusema, inasema
huyo
lakini huyo atakapokuja,
huyo atakapokuja,
huyo Roho wa kweli,
huyo Roho wa kweli Oh, point number 1, atawaongoza
atawaongoza. awatie kwenye kweli yote.
Awatie kwenye kweli ngapi?
Yote.
Wengine wanapopokea Roho wanasema ya kwamba sisi tuna roho, mambo ya amri X. Sasa sijui ni roho gani huyo anawaongoza kukataa amri ya nani?
Ya Mungu.
Na huyu roho atakapokuja atawaongoza watu kutia kwenye kweli ngapi?
Yote.
Kitabu cha Ezekieli. Sikiza, anatutia katika kweli ngapi?
Yote.
Ezekieli 26.
Ezekieli 26
36 mwalimu, mstari wake wa 27.
36 27.
Nzuri sana.
Tuko hapo. Nabii Ezekieli.
Nabii Ezekieli.
Mkung'uto maarufu inasema, nami nitatia roho yangu ndani yenu
Inasemaje? Mungu anasema nitatia roho yangu ndani yenu.
na kuwaendesha katika sheria zangu,
Kwa hiyo roho wa Mungu atakapowekwa ndani yetu atatuendesha katika nini?
sheria za Mungu,
Na kuna roho siku hizi anakuja ndani ya watu anawaepusha katika nini?
katika sheria za Mungu.
Sasa huyo ni gani huyo?
Huyu ni hatari, huyu ni mtaka vitu.
Huyo ni ajabu sana, anafaa kuangaliwa na kuchunguzwa kabisa. Sasa tunaendelea kuangalia, tumuulize Yesu Kristo, ni mtu aina gani atakayepewa huyo roho wa kweli? Ni mtu aina gani? Kitabu ni cha Yohana 14 mstari wake ni 15. Bwana Yesu anasemaje?
Mtu aina gani?
Mtu aina gani atakayepata huyo roho original, roho wa kweli?
Swali zuri mwalimu. Ndio huyu hapa 14:15 John.
Soma.
Mkinipenda
Oh, mkinipenda.
mtazishika amri zangu.
Kwa hiyo ukimpenda Yesu utashika nini?
Unashika amri zake.
Ukimchukia Yesu utakataa nini?
Amri zake.
Haya, Roho Mtakatifu anawaongoza watu kushika nini?
Amri.
Maliza andiko sasa.
Nami nitamwomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine, ili akae nanyi hata milele.
Na Yesu nini? Maliza. Ndio nani?
Ndiye Roho wa kweli.
Kwa hiyo wale wanaompenda Yesu na kuzishika amri, Yesu atawaombea wapewe nini?
Watapewa Roho wa kweli.
Roho wa kweli. Wale ambao wanampenda nani?
Yesu, amri zake.
Na kuzishika nini? Yesu atawapatia nini?
Roho wa kweli.
Hapo sasa,
Na asiyempenda
asiyempenda atakataa hizo amri.
Oh.
Hawezi kuwa na roho wa kweli.
Unajua siku hizi mwalimu hawasemi ushike amri. Kuna wimbo umetoka unasema kama unapenda Yesu sema yeye, si amri kushika.
Oh.
Ni yeye.
Kama unapenda Yesu sema yeye.
Si amri.
Oh.
Si amri.
Ama useme amen. Tunaendelea kuangalia na kumchunguza huyu roho wa kweli, roho wa Mungu. Sasa tunauliza hivi ya kwamba huyu roho atakapokuja, tumeambiwa atatuongoza katika kweli yote. Jambo lingine, huyo roho anatufundisha, ni mwalimu anayewafundisha wanafunzi wa Yesu kushika maagizo, ubatizo wa kweli, imani aliyo nayo Yesu na kuzishika amri 10 za Mungu. Hapa kuna malaria imeingia. Mnakuwa makini sana. Unajua Ibilisi ni mjanja kabisa. Mwalimu msaidie kitabu cha Yohana hiyo 14 mstari wake ni 26.
Niko hapo.
Soma.
Lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu
Lakini ambaye ni nani? Huyo Roho Mtakatifu
ambaye Baba atampeleka kwa jina langu,
ambaye Baba atampeleka kwa jina langu,
atawafundisha yote
niliyofanya namna gani?
na kuwakumbusha yote.
Alafu
Mwalimu, mambo mazuri. Atawafundisha yote
kwa hiyo Roho wa Mungu atakapokuja anawafundisha nusu kidogo, katikati ama three quarter ama yote.
yote
Kwa hiyo Roho wa Mungu original atawafundisha maneno yote.
na kuwakumbusha yote
Hawezi kuwakumbusha kidogo, anawakumbusha ngapi?
yote niliyowaambia.
Atawakumbusha ubatizo wa kweli, atawakumbusha juu ya Pasaka, juu ya kutawadana miguu, atawakumbusha Sabato, atawakumbusha habari ya kwenda mbinguni, atawakumbusha juu ya unabii, atawakumbusha juu ya miaka 1000, atakukumbusha pia uweze kutubu dhambi zako. Sema amen. Hiyo nilikuuliza.
Amen.
Amen. Kwa hiyo huyo Roho wa Mungu anatufundisha sisi mambo yote. Tunaendelea kuangalia na kuulizana hivi, mimi na wewe, huyo Roho ambaye Yesu atatuma kutoka kwa Baba tena akuje kwa jina lake hapa duniani kuwa mwalimu, ni watu aina gani watakaopokea huyo Roho? Watu wa kiume ama watu wa kike ama watu wote? Mungu anaweza kuwapatia huyo Roho watu wanaume pekee ama wa kike pia ama watoto pia? Hebu nisaidie kwanza, sijui tuulize Yoeli ama tuangalie direct ndani ya kitabu cha Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume 2, twende haraka hapo. 18.
2:18. Siku ya Pentekoste. Hapo ndio kuna
Hatujaenda siku ya Pentekoste bali tunaenda kwa
Oh.
Oh, imesema kwa unabii 2:18 Matendo inasema, naam,
Unabii. Inasema anza na 7, anza na 17.
hata na 17. Hii ni baada ya tukio la Pentekoste.
Kabisa.
Itakuwa siku za mwisho,
Ni unabii wa Yoeli, itakuwa siku za mwisho.
asema Mungu, nitawamwagia watu wote, Watu wote roho yangu, na wana wenu
Ndiyo. Watu ngapi? Nini? Maliza. Wana
na binti zenu,
yaani wana ni wavulana, alafu binti ni wasichana.
Watatabiri.
Kwa sababu wamepokea nini?
Roho.
Maliza.
Na vijana wenu
Vijana
wataona maono, na wazee wenu wataota ndoto.
wataona maono, na wazee wataota ndoto.
Naam.
18.
Naam. Na siku zile nitawamwagia watumishi wangu wanaume na wanawake,
Na siku zile nitawamwagia watumishi wangu wakina nani?
Wanaume na wanawake,
Wanaume na wanawake, roho yangu, na hao watatabiri.
roho yangu, nao watatabiri.
Sasa tunataka kuangalia kweli jambo hilo liliweza kutimia ama haikutimia, liliweza kutimia ama haikutimia. Matendo ya Mitume 1:14. Angalia kwanza wanaume na wanawake.
1:14. Hao wote walikuwa wakidumu kwa moyo mmoja
Hao wote walikuwa wakidumu kwa moyo mmoja katika kusali, pamoja nao wanawake, wanaume na wanawake wote walikuwa wakisali, wanangoja ile kipawa ambacho Yesu Kristo alikuwa ameahidi.
katika kusali, pamoja nao wanawake, Na Mariamu mamake Yesu
Hata Maria mamake Yesu naye anaomba na ndugu zake.
na ndugu zake.
Matendo ya Mitume 2:1 inasemaje?
Matendo ya Mitume ngapi?
2:1.
Oh, 2:1. Samahani kidogo, ilikuwa ni roho anashuka. Hapa inasema hata ilipotimia siku ya Pentekoste,
Hata ilipotimia siku ya Pentekoste. Siku ya Pentekoste ni siku ya 50 ya mavuno kwa Wayahudi, ya kuvuna ngano. Maliza.
Inaendelea kusema, Ribosaita inaendelea kusema hata ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuwa wote mahali pamoja, kukaja ghafla kutoka mbinguni Uvumi uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi.
Inasema twende, alafu ghafla nini? Kama Yaani kile kilichokuja ni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kazi. Alafu
ukaijaza nyumba yote
waliokuwa Alafu
wameketi. Kukatokea ndimi zilizogawanyika,
kukatokea ndimi zilizogawanyika ama gawanyikana kama ndimi za moto,
kama ndimi za moto, uliowakalia
kila
kila mmoja wao. Uliwakalia mwalimu
Wote
wakajazwa Roho Mtakatifu, wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine.
Alafu Hapa sasa ndio watu wanakuja. Hii ndio msitu ambayo watu wanakuja kuzama na kupotelea ndani yake. Roho Mtakatifu alipowashukia wale mitume, tunaambiwa ya kwamba aliwajaza tena, alikuja kwa nguvu akifananishwa na upepo unaoenda kazi. Jambo la pili, ndimi ya kila mmoja ulikuwa unawaka moto, lakini wale wanaopokea roho hapa wanasema ni Roho Mtakatifu. Hebu enda chungulia ndimi wake, unawaka moto? Ndimi yake inawaka moto, ya wanafunzi inawaka nini?
Moto.
Lakini ya hawa inawaka moto,
Asionangi ni kuimba tu nimbaka moto umewaka leo, labda hakuna.
lakini imewaka. Ya wanafunzi moto iliwaka. Hiyo ndio maandiko yanasema. Lakini sikiza hii kitabu ni cha Isaya, ni Yeremia.
Yeremia. Ndio turudi hapa Hapo kuna kazi.
Ndio turudi hapo. Iko kibarua kubwa hapa. Yeremia 5 tunaangalia hiyo moto ambayo iliwaka kwenye vinywa vya manabii ama mitume. Yeremia 5:14 mwalimu.
Niko hapo. Inasema.
Inasemaje?
Kwa sababu hiyo, Bwana Mungu wa majeshi asema hivi,
Kwa sababu hiyo Bwana Mungu wa majeshi anasema hivi,
kwa sababu unasema neno hili,
kwa sababu unasema neno hili, tazama,
tazama, Nitafanya maneno yangu
Nitafanya maneno yangu. Shika hiyo kitu. Nitafanya maneno yangu katika kinywa chako Kuwa nini?
katika kinywa chako kuwa moto. Fire, moto.
Kuwa nini?
Moto.
Kwa hiyo neno la Mungu ndio katika vinywa vya mitume iliwaka kama nini?
Moto.
Akiwashwa na nani?
Na Roho Mtakatifu.
Umeona hiyo? Wanafunzi moto kabisa ilionekana. Andiko inasema ya kwamba hiyo moto ndio itawala
kabisa.
Turudi sasa katika Matendo ya Mitume.
Tumefika huko.
Matendo ya Mitume 2.
Kwa ule msitu. Huu ni msitu mkali.
Walinena kwa lugha. Anza na mstari wake wa 6, 2:6.
Hii na tujamaliza.
Haya, soma basi.
Wote wakajazwa Roho Mtakatifu.
Wote wakajazwa Roho Mtakatifu,
wakaanza kusema kwa lugha nyingine,
wakaanza kunena ama kusema kwa lugha nyingine
kama Roho alivyowajalia kutamka.
Kama Roho alivyowajalia kutamka. Usisahau kitabu cha Yohana 14:26, Roho Mtakatifu atawafundisha. Atawafundisha. Hata ukiniona mimi sasa namna hii, hakuna mahali nimefanya namna gani, nimeandika haya maneno. Lakini ni nani anayenikumbusha mimi?
Roho.
Ama ni wewe mrevi ndio unakaanga hapa ukinikumbusha? Ama ni wewe mwalimu?
Subutu.
Ni Roho aliyetuachia Yesu. Anasema ya kwamba atawakumbusha. Kwa hiyo ananikumbusha na mimi. Maliza andiko.
Na walikuwa Yerusalemu Wayahudi wakikaa.
Sikiza, walionena kwa lugha, kulikuwa na watu waliosikia. Wayahudi walikuwa wanakaa pale, watu ambao ni wenye haki,
watu wataua, watu wa kila taifa chini ya mbingu,
taifa yote chini ya mbingu, chini ya mbingu. Hata sisi tulikuwa huko
wote toka Saboti. Wote watu wa kila taifa,
watu wa kila taifa mpaka Kenya walikuwa huko Twende
chini ya mbingu. basi. Sauti iliposikiwa,
sauti hii iliposikiwa, yani ni sauti ambayo inasikika na mataifa yote. Wachana ile nilikuwa juzi, kuna wakati nilikuwa Lodwar, nikakaribishwa wa kanisa moja wapo ya Jumapili. Nilipoingia pale nikaketi, watu wakaimba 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 wakaimba.
naam,
Mchungaji akasema ya kwamba anataka sasa kupeana roho. Ashangaa, yaani huyu mchungaji ndio store ya roho. Nikaangalia, akaanza akaingiza mkono hivi kwa mfuko, akatoa kitambaa na akaambia watu wapange hapa hivi. Alipowapeleka ile kitambaa karibu na mapua ya wale waliokuwa karibu, hey, kuna kitu lilia kwa mabati. Kuna kitu lilia kwa mabati, yaani mabati ililia. Nikastuka nikasema ni Alshababu wametufahamia ama ni nini? Kuangalia kuna mama ameanguka hapa. Ameanguka kana kwamba alitoka mbinguni na hiyo force yote. Amechapa chini. Nikasema sasa hapa imekuwa ni matanga ama ni nini? Wanasema eti Roho Mtakatifu ndiye anafanya kazi. Nikashangaa, hii ndio style ya Roho Mtakatifu kufanya kazi. Anafanya ajali kama hii. Mwalimu, unaendelea na andiko.
Tena wanaanguka wengi ni wanawake.
Si wanaume sana.
Wanaume hawezi pata ameanguka. Na ukiona mwanaume ameanguka kwenye laini ya wanawake, huwa ni mkora.
Alafu
ukimchunguza, kuna jicho moja amefungua na ajenda ya siri.
Alafu
si roho. Endelea.
Mwalimu, hata hii dhambi yenye inatuhangaisha saa hii, nani alileta?
Si yao.
Nani?
Hao hao tu mwalimu.
Na wanaume ama wanawake?
Si wanawake wanawake.
Haya, maliza andiko sasa.
Acha tuendelee, mimi msomaji.
Haya.
Basi sauti iliposikiwa, Sauti, makutano yalikutanika, wakashikwa na fadhaa ama mshangao, kwa kuwa kila mmoja
nini ikafanyika? alafu underline hiyo kwa nini yako, underline hiyo sehemu hiyo. Kila alifanya nini?
mmoja Aliwasikia wakisema kwa lugha yake
mwenyewe. Lakini sio ile yenye huwa watu wananena. Kwanza kesho, enda kesho uone, sikie.
Alafu hiyo roho mwalimu, ili ije, lazima kuna pambio.
Kwanza Kwanza
kuna wimbo ya kuleta roho. watu wanaenda kwa ukuta wakiwa wameinua mikono wakitafuta roho ukutani. Na akishuka safari moja
damu
ya Yesu.
Damu ya Yesu si mbaya. Damu
ya Yesu.
Shika mama, acha baba, shika mama, acha baba, shika mama, acha baba. He, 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 he. Wewe, Roho wa Mungu sio kufanyia mchezo kama hiyo. Soma hii andiko mwalimu.
Soda baridi, kanta soda bila soda baridi, soda baridi, kanta bila keria.
Tena wengine
Mwalimu, soma hiyo andiko. Kila mwenye aliweza kuzungumza pale, wote waliokuwa pale, kila mmoja aliweza kusikia kwa lugha yake.
Wanasema ni lugha ya malaika.
Soma maandiko.
Riwosaika hata roho ameshuka. Acha nisome kwa jina la Yesu.
Soma. Soma.
Wakashangaa wote, wakastaajabu, wakaambiana, tazama, hao wote wasemao si wa Galilaya?
Wote wakashangaa nini? Wakiambiana, hao wote wenye wanazungumza kwani sio wa Galilaya?
Imekuwaje basi sisi
Imekuwaje basi sisi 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 tulio
kusikia kila mtu, kusikia kila mtu lugha yetu tuliyozaliwa nayo?
lugha yenye malaika walizaliwa nayo?
Sisi tuliozaliwa nayo.
Oh, sisi Kwa hivyo hawa mitume walinena kwa lugha waliozaliwa nayo wanadamu. Shikara alizaliwa naye nani huyo?
Here is numbers, what is copies?
Nani alizaliwa na hiyo?
Hatari sana hizo lugha.
Ni nani aliyezaliwa na hiyo?
Alafu mwalimu, wanasema ni lugha ya malaika.
Ati lugha ya malaika?
Hii ni lugha ya malaika, huwezi kuifahamu.
Kweli kweli kweli. Ukitaka kujua lugha ya malaika unauliza Mariamu. Ukitaka kujua lugha ya malaika unauliza Ibrahimu. Hata Ibrahimu aliwapigia malaika chakula. Malaika walimtembelea ama andiko linasema namna gani?
Si ni hivi?
Malaika walimtembelea na wakaongea na nani?
Na Ibrahimu.
Na Ibrahimu. Ibrahimu aliwasikia ama hakusikia?
Alafu mwalimu, kama roho anakushika na unaanguka na akushike kama unaendesha basi, Itafanyikaje bwana?
Naam. Si unazama kwa bahari. Kamatia wote mnaisha.
Roho za ujanja.
Bado tunakwenda hapo mwalimu.
Roho za ujanja.
Teremka 7.
Hapo 7. Niko 7. 7 inasema wakashangaa wote, wakastaajabu, wakaambiana, tazama hao wote wasemao si wa Galilaya?
Twende, twende, Ndio.
Mstari wa 8.